Inafaidika kwanza kwa suala la amani na utulivu. Meli za kitalii zinapokuja katika bandari wanakuwa wanajiaminisha kwamba wanapata huduma bora na wanapata usalama wa abiria wake. Lakini tumepata bahati kubwa kwa upande wa Afrika, hii ni bandari ya kwanza kupokea meli ya kitalii katika msimu huu. Hii ni kwa sababu ya huduma zilizokuwepo bandarini, lakini vile vile na huduma, lakini na uhakika wa usalama wa watalii waliomo kwenye meli. Swala la kuwa meli inapokuja bandarini tunafaidika nini? Hii inafaidika kwamba tunaiaminisha dunia kwamba Pemba ni kisiwa salama, Pemba ni sehemu muhimu kwa utalii, lakini vile vile Pemba ni sehemu ambayo inajulikana kimataifa. Kwa hiyo faida kubwa ni kuifungua Pemba katika ramani ya dunia. Haikufunga gati kwa sababu meli hii pale ilipofika haijawahi kutokea katika historia ya kufungwa bandari yetu, lakini pale ilipofika kwamba wanaanza kujiaminisha kwamba wanaweza wakafunga gati, lakini ile meli ina urefu wa mita 130, lakini na gati yetu ina urefu wa mita 115. Kwa sababu hiyo haikuweza kufunga gati, lakini tunajiandaa kuipanua bandari ya Mkoani na tunawaita wawekezaji na tunawaaminisha wawekezaji kwamba bandari ya Mkoani iko salama na ina uwezo wa kuhudumia meli kubwa za kimataifa.
I am an expedition guide for Ponant. Personally, I knew Pemba because I came sailing with my personal ship 6 years ago, so I did sail here. We also had some information because obviously we're supposed to be the expedition team here in Tanzania and Zanzibar and Pemba. And so we knew about the history of the island mostly. We were able to brief our guests on the difference between the different islands and the population and maybe general demographics or geology and history of the island mostly. But now here it's diving much more into the culture and into the specifics, like for instance this industry. We knew that there is an industry of cloves, but we didn't have the details about the process for transformation. So this is what we're getting from the locals, and it's really interesting.
Today,
In Pemba, I feel lucky because these past 3 years haven't really been easy for people to travel, and we were used to discovering other cultures and getting to know other people, and it became very hard. And now it's a pleasure to be finally back with locals in other countries and be able to have encounters like this.
Corinne, and I come from France, and I was 5 years ago in Zanzibar, but not in Pemba. And it was for me their triste, Laurent, Their schade that no in Pemba.
Sad.
So today I am in Pemba and I am very, very grateful.